Basi ni asante kwa hii nafasi. Nashukuru Yahweh Muumba wetu kwa kunipa nafasi hii. Pia amenileta kutoka sehemu za mbali. Nimefika sehemu ambayo pengine sijawahi kukanyaga, ingawaje nilifika wakati mwingine lakini si hapa. Baba ni mwenye uwezo mwingi na ni mwenye rehema. Kwa hivyo pia ametuweka kwa hizo siku sita mpaka wakati huu ambapo tumeweza kukusanyika kwa ajili ya siku ya saba. Hii ni siku ya saba ambayo yeye mwenyewe aliitenga na akaibariki. Kwa hivyo ni baraka kubwa kwa sababu sisi tumepata kujua kana kwamba Baba mwenyewe aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na siku hii akastarehe. Kwa hivyo akatupa hiyo amri ya kwamba nasi tustarehe. Kwa hivyo tulistarehe tangu jua lilipotua mpaka wakati huu ambapo bado tunastarehe mpaka jua linapo tua pia. Kwa hivyo ni masaa 24 ambapo tumepatiwa kama zawadi. Kwa hivyo tuko mbele za Muumba wa mbingu na nchi. Kwa hivyo nipende pia kuwasalimu katika jina la Yeshua. Amjamboni.
Jambo.
Kwa hivyo hata mimi ni si jambo. Tunaingia nafasi. Tumepata kujua neno kutoka lesoni kana kwamba imani ni kitu kubwa. Imani ni kitu kubwa. Tumepata uponyaji katika hiyo lesoni, kana kwamba watu upona katika magonjwa kwa sababu ya imani. Kwa hivyo kuna kitu ambayo imesemekana kwamba yani power over distance. Hiyo ndio kitu ambaye mwalimu mmoja alifunza kana kwamba kuna kuwa na power over distance. Kiswahili nasema namna gani? Uponyaji wa umbole. Sababu kuna mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake mgonjwa na alikuwa mbali, Mesaya hakuweza kufika pale, lakini akalisema sema neno tu naye atapona. Kwa hivyo ukiwa wagonjwa, kwa ufupi tu, mkiwa wagonjwa hasa waumini, kama uoni watumishi akifika kwako, piga simu kana kwamba mimi mgonjwa, naye mtumishi mahali alipo apate nafasi
Kuombea
kukuombea. Na ukiwa na imani utafanya nini?
utapona.
Si utarajie tu awe na wewe hapo, afike kwako hapo, pengine hapo safarini mbali, ambia afanye jambo na utapona. Kwa hivyo power over distance, hiyo ndio jambo ambalo nilipata kutoka lesoni ya leo. Kwa hivyo kitabu cha Zaburi ama tunaanzia kitabu cha Isaiah 40 verses 12 ndio tupate kujua neno lililoko hapo, tupate kuendelea. Kuna neno tu nataka sawa sawa. Kwa hivyo nimeambiwa niangalie pande hii. Kwa hivyo kitabu cha Isaiah 40 verse 12.
40 12.
Verse 12 12 ya.
Isaia kasema, ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake, na kuzikadiri mbingu kwa subiri, na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi, na kuipima milima kwa uzani, na vilima kama kwa mizani?
Ndio. Ndio. Nasoma kitabu cha Isaiah 40.
Isaia 40 verse 12.
Ni hapo, si ndio? Kwa hivyo hiyo ndio kitu kama swali. Somo hilo limetuonyesha kana kwamba iliulizwa kitu kana kwamba ni nani atakayefanya hivi na vile. Kwa hivyo tunajua kwamba Muumba wa mbingu na nchi, yeye mwenyewe huwa anafanya kila jambo. Alianza na anaendelea anaendelea kuifanya kazi yake kwa ustadi na uangalifu mkubwa. Kwa hivyo yeye kumaanisha kwamba yeye ana uwezo.
Mambo ambayo yanashinda binadamu amshindi. Amesema kwamba nani anawezaye kushika maji kwa nguo yake? Kunayo kweli? Alafu maji ikae.
Hakuna.
Lazima maji inatoka.
Inatoka.
Kwa hivyo muumba wa mbingu na nchi anaweza akafanya vile. Kwa hivyo tunaona kama ni jambo lililo nzito sana. Kwa hivyo 18 kitabu cha Zaburi verse 31. Tuendelee haraka haraka sababu muda unaona inaenda.
18:31 Ikasema, maana ni nani aliye Yawe ila mweza?
31.
Ni nani aliye mwamba ila Yawe wetu?
Ni nani aliyemweza kama Yawe wetu? Nani aliyemwamba kama yeye? Kwa hivyo hafananishwi na chochote kile. Kwa hivyo yeye ni yeye, lakini binadamu ni binadamu. Kwa hivyo Yawe muumba mbingu na nchi, nasikia kwamba yeye ana utukufu mkubwa kuliko vyote, kuliko hata malaika, kuliko binadamu yoyote yule duniani. Kwa hivyo hafananishwi na chochote. Yeye ndiyo mwenye uweza. Kwa hivyo nataka tuingie upande mwingine. Kitabu hiki ambacho tunakisoma kila mara, maandiko ambayo tumeandikiwa, kila neno, kila herufi kutoka mwanzo mpaka Ufunuo haikuingia pale, haikuingia kwenye kitabu hicho accidentally. Tunaweza kusema namna gani?
Kwa kimakosa.
Kimakosa. Hiyo ndiyo kusudi la muumba wetu kuandika mambo haya. Nilikuwa nimesema mara nyingine kana kwamba kuna baadhi ya vifungu ambavyo vimeandikwa kwenye kitabu hicho cha maandiko ambacho sisi binadamu tuwaona kana kwamba hayangefaa. Mengi yameandikwa, tukiisoma tunasikia kama ni aibu. Haisomwi panapo watoto, haisomwi panapo watu wa heshima wa dunia hii. Lakini kwa Baba, yeye alisema iandikwe pale, na ni yeye alitoa hiyo sheria na hiyo amri kumpa Musa kuandikwa pale. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kimeandikwa pale kwa makusudi ama kimakosa.
Kimakosa.
Ndio Saul mwenyewe Paulo akaliandika kana kwamba kila andiko lilitoka kwenye pumzi ya Muumba wetu na inasaidia pakubwa.
Pumzi ya Yawe.
Kwa hivyo nataka kuingia upande wa numbers. Hii ni funzo naweza kuwa mpya kwenu. 9 verse 2. 9 verse 12 kitabu cha Zaburi. Nataka kuingia upande wa herufi sasa. Sijui kama imewahi kufunzwa sehemu hii. Herufi ni cha maana sana sana na kina uzito mkubwa kimaandiko. Tusomeni
90:12 ikasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
kitabu cha Zaburi. Kuna hekima wakati tunapoingia mambo ya hesabu. Ndio nasema sore kwa sababu kuna watoto wa shule, wakati tulipokuwa shuleni kuna mambo ambayo mwalimu hufunza, tunaitaka subjects. Kiswahili hata nyinyi mnakosa. Yes, naweza kusema somo. Kwa hivyo katika masomo mengi ambayo huwa tunafunza ama walimu wafunza katika shuleni, somo lililo ngumu sana kwa wanafunzi ni hesabu. Na kama ulikuwa unadharau hesabu wakati wako wa shule, tukiingia kwenye hesabu pia ya kimaandiko unaweza kulala, sababu ulikuwa unadharau hesabu
Mwanzo.
tangu mwanzo. Lakini Baba aliweka hesabu yake kwenye maandiko.
Ya kwanza nasikia nataka tuingie bado wa nini?
Kwa hesabu
Hesabu mambo ya herufi. Ni herufi. Namba 1. Nataka tuanzie namba 1. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Tunataka tuanze namba 1 haraka haraka. 1. Sawa.
6 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati
6 mstari wa 4.
4.
Yeah.
Sikiza, e Israeli,
Endelea.
Yawe wetu ndiye mmoja. Nawe umpende Yawe Muumba wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Simama hapo. Amesema sikiseni henyi Israeli. Yahweh ni moja.
Moja.
Yeye ni one. Kwa hivyo wana wa Israeli ni muabudu huyu aliye moja.
Moja.
Yeye ni one. Haya. So naye mahali ambapo hatusomi kitabu cha Efeso 4 mstari wa kwanza, ndio ikajitokezea hapo kuwa kana kwamba pia Yahweh ni pia akaweka pia mkazo kana kwamba hata ubatizo ni pia akaongeza kana kwamba hata imani ni moja.
Moja. Moja. Moja.
Mwisraeli, sababu sisi wazee tuliimba kana kwamba Mwisraeli ndiye aliyepatiwa jukumu, uwezo wa kusimamia neno. Akasema one ni namba ambayo ni ya kipekee, na baba ndiye anasimamia yeye hiyo namba kwamba yeye ni moja. Akasema 1 times 1 ni 1,
1.
kana kwamba haibadiliki. 1 times 1 itakuwa tu moja bado, na divide by 1, 1 divide by 1 by 2, 1 bado. Baba huwezi gawa baba na huwezi times baba, yeye ni one bado. Ndio nasema tuwe moja kama vile baba alivyo moja na mwanawe.
Alivyo.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana 16 17 unaendelea kana kwamba hata Mesia naye alitoa hiyo ushuhuda kana kwamba mimi ni moja na baba. Kwa hivyo na wewe iko upande gani? Wewe ni mbili na baba.
Moja.
Uwe moja. Kwa hivyo namba 2 siwezi ingia kueleza namba 2. Twende namba 3 kwa maandiko. Tusikie vile baba aliweka mkazo sana. Kwanza kitabu cha naitwa nini? Kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 12. Twende namba 3 tusikie vile maandiko anavyotaja. Namba 3. Namba 3. Mtoto asikule mawe. Oh, sawa. Sure. Na ni kweli. Haya, kila mtu achuke mtoto. Asomeni.
Mhubiri
4:12.
4:12 kasema, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu hazikatiki upesi.
Kamba ya nyuzi tatu asikatiki. Anasema the bond of 3 cannot be broken. Kuna mambo ambayo baba alisema ikiwa ni tatu, na hapana binadamu yoyote yule atakaye
Kata.
kata ama kutenganisha. 3 ni muhimu. Hata Yahshua Mesia wakati wa sijui kama tutasoma, wakati alipoteswa kule Getsemani, alienda milimani akaomba mara ngapi?
Tatu.
Mnasema mara tatu sababu mimi niko hapo mara tatu. Matthew 26:44 utajisomea.
Yeye mwenyewe alienda akaomba mara tatu. Turudi kitabu cha Samueli ya kwanza 3 3:8
Kitabu
3:8. Eh? Wa kwanza 3:8.
Mstari wa 8. Yawe akamuita Samueli mara tatu, naye akaondoka akamwendea Eli.
Huyo ni Yahweh muumba wa mbingu na nchi. Alimuita safari tatu. Kwa nini hakuita safari moja ama safari nne? Aliita safari ngapi?
Tatu.
Tatu. Yahshua Mesaya wakati alikuwa na Geba, aliambia Geba nini? Chunga kondoo. Ni mara ngapi?
Tatu.
Yahshua Mesaya akarudia yale aliambiwa Samueli kwamba namba 3 ni kitu cha maana. Chunga kondoo yangu, lisha kondoo yangu mara tatu. Kwa hivyo ukipata kitu ambacho Papa aliweka kuwa tatu, usiitoe hapo, utapambana na yeye. Haya. Yahshua Mesaya, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 4. Hiyo ndio kitu ambacho tunajua. Yahshua Mesaya mwenyewe wakati alipokufa, alisulubishwa akafa, akawekwa kaburini. Alimaliza siku ngapi? Alimaliza tatu. Lakini alikuwa na uwezo, angekuwa na uwezo kufufuka siku ya kwanza ama siku ya pili. Lakini alingojea mpaka akamaliza siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Mtafakarini ni nini baba analenga kwa numbers?
Tusome
Yo, soma.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 4. Na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Kama yanenavyo maandiko. Siku tatu. Haya, turudi nyuma. Vitabu vya kale kwamba taifa kuu la Israeli mababa zao ni tatu. The three patriarchs. Nani na nani? Abraham, sio nne. Ni ngapi? Ni watatu. Ndio walizaa taifa kuu la Israeli. Kabila 12, kabila 12. Gharika ikaja pia. Tukiingia kitabu cha Mwanzo. Gharika ikaja ikamaliza dunia mzima. Wangapi waliingia kwenye meli?
8
Sababu mimi nazungumzia tatu, kila mtu nasema ni tatu. Wangapi waliingia kwa meli?
8.
8. Baada ya kutoka kwa meli, dunia sasa, watoto wangapi walizaa kujaza dunia? Wana wa Nuhu ni watatu. Na nani?
Shem, Ham, Yahweh.
Ndio. The wadhiri ndio wakajaza dunia. Sisi tuko na tulipitia hapo hawa watatu. Kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 17. Kuna jambo pia ya tatu ambalo nataka kuona kwa haraka haraka.
50.
Yeah.
Ngapi?
Yeah.
Ngapi?
55:17.
55:17.
Ndio.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Jioni, asubuhi na hiyo ni mara ngapi?
Asubuhi na adhuhuri. Adhuhuri. Tatu.
Mara tatu. Hiyo ni mara tatu kwa siku. Daudi alienda mbele za Muumba wetu kwa maombi. Kwa hivyo tuliwekewa maombi mara tatu kwa siku.
Alafu uifunje. Omba moja. Omba moja na itoshi. Utakuwa umekamilisha. Ndio nasema namba 3 kwa Kiyahudi wanaitaka the divine number. Divine perfection. Hiyo namba ya ukamilifu. Kwa hivyo kuna namba 3 ambaye ni mandugu. Namba 3, namba 7. Si nyinyi mnajuaga namba 7? Namba 7 inamaanisha nini? Ukamilifu. Kwa hivyo namba 3, namba 7 na namba 12. Haya ni mandugu. Kwa hivyo Daudi alikuwa anajua 3 ni 3. Kwa hivyo akafanya nini? Akaomba mara 3.
3.
Na hiyo ndio iko kwa maandiko. Kwa hivyo tukiomba asubuhi ujue ya kwamba kuna maombi ya saa na ujue kwa kuna maombi ya jioni.
6.
Hapo utakuwa umekamilisha sheria ya maombi. Kitabu cha Danieli 6:10. Ninyi mnajuaga, hata pengine hata ni neno la kukariri kwa wengi. Tuharakishe.
10 inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikutwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Yawe, mbele za Yawe wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Hiyo ndio ushuhuda nyingine. Kana kwamba Danieli naye alifanya vile. Tunaweza omba asubuhi na mtu ambaye anakuwa kwenye kazi ya serikali ofisini. Mtafanya namna hii, namna gani? Na sheria imewekwa ni mara 3. Mtaomba ofisini. Waititu. Waititu nalala. Masharia. Utatoka kando kidogo bahari. Kwa hivyo nafasi hiko inakuwa hata ofisi hiyo unafunga na kufanya nini? Na kuomba. Kwa hivyo nafasi hiko ya kuomba mara 3. Si ndio? Kwa hivyo tuone ya kwamba yale baba aliweka tufanye namna hiyo. Kuna jamaa moja ambaye anaitwa Saul. 9:9 kitabu cha tunaitaka nini? Matendo ya Mitume. Naye alicheza cheza. Wakati alicheza cheza akapata pigo. Akawa kibofu. Sijui ni mara 10, sijui ni siku 10 alikuwa kibofu.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Oh, kumbe ilikuwa ni siku 3. Pigo kubwa. Kwa hivyo nasema mara 3 ni kitu cha maana. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo yako pale kuhusu namba 3. Wacha niruke namba 5. Siwezi ambia nyinyi namba 4, namba 6. Turuke namba 5. Hii namba 5 inaitwa kwa divine grace. The number of grace. Grace ni nini?
Neema.
Namba ya neema. Kwanza tukiingia kwanza, kuna vitabu vya sheria. Vitabu vya sheria ni ngapi? Ni 5.
5.
Hii hatutasoma hiyo. Haya, wakati wa zamani, wakati wa kutolewa zile wanyama wa kuchinja, ilikuwa inatolewa wanyama 5 kinds of animals kuchinjwa. Baadaye unieleze hiyo maandiko nitawapa. Lakini ya, nasema nitawapa baadaye ujue kana kwamba kulikuwa na 5 different kinds of animals. Ile ilikuwa natolewa zamani ile, na ilikuwa na sababu kubwa. Namba nyingine, wakati wa Mesaya Alipoteswa akasikia machungu mengi kwa mwili yake, upande tano, sehemu tano ya mwili yake ndiyo akawa machungu, ndiyo akasikia hiyo machungu. Kwa ni sehemu gani? Kwenye mitini aliumia upande tano wa mwili yake. Ya kwanza
Kichwa.
Ya kwanza ni kichwa, iliwekwa ile taji ya miba, akasikia machungu.
Ya miwa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mkono mbili, kuongeza kichwa, hiyo ni tatu. Alafu hapana, hapana, miguu, miguu ngapi?
Bavu.
Mbili, kuongeza tatu. Hiyo ndio alisikia machungu kwa hiyo. Lakini baada ya kufa, tuweze sema baada ya kufa hakusikia, baada ya kufa ndio alitungwa. Kwa hivyo yale alisikia machungu ni upande ngapi? Tano, ili upone, ili upate hata wewe wokovu. Daniel proclaimed the fifth kingdom kuwa everlasting kingdom. Daniel naye aliitaja kana kwamba ufalme wa tano, the fifth kingdom is everlasting kingdom. Hiyo ni kitabu gani? Daniel ngapi?
Danieli
2, ukianzia 37 na kwenda mpaka 4 44. Hiyo everlasting kingdom ni kingdom of grace. Ni kingdom ya nani tena? Ya Yahshua the Messiah. Yes. Wacha niingie sasa kwa maswali. Ujue hii namba ni ya muhimu sana. Sijui nani wewe unaandika? Ama ninaenda kwa huyu. Ngora. Abraham kabla haja Abrahamu mwenyewe kabla hajaitwa Abrahamu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa, hiyo ni maleta ngapi? 5. 6. Hai. Kabla hajaitwa Abrahamu.
5.
Alikuwa anaitwa Abraham.
Abraham.
Andika. Oh, mimi nasema andika. Mumeandika? Yeah? Shoot. Ni 5. Amesema ni 5. Haya. Na baada ya kubadilishwa akaitwa namna gani?
Abraham.
Andika. Leta ngapi? Leta gani iliongezeka? Leta gani iliongezeka? Oh, mimi nasema leta gani iliongezeka kwa ile? Yeah? Ni H. Very good. Leta ya H iliongezeka. Hiyo H iko position ngapi? H iko position ngapi? Iko position ya namba 5. Twende Sarai. Wa mama ilikuwa inaitwa nani? Sarai. Andika Sarai mara moja. Alafu baada ya kubadilishwa akaitwa nani? Ndio nauliza leta gani iliongezeka? Ni H. H ikawa namba ngapi? 5 tena. Very good. The number of grace. Hiyo ni number of grace. Baba ana miujiza kwa numbers. Ndio nawaelezeni kabisa. Wakati unaposoma upate kitu ambacho kimewekwa pale kuhusikana na numbers. Usiruke, soma kwa kina. Soma kwa kina. Na utafakari, kuna mambo mengi pale.
Umesikia vile baba anafanya? Number of grace. Wacha nirudishe nyinyi nyuma kidogo. Na mchunge saa yangu. Wakati Yakobo, yeah? Oh, imebaki kidogo. Yakobo alikuwa na wana wawili 12, 12. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 40, 40, 40, 48, 49 hapo. Wakati alipoanza kubariki watoto, alibariki namba 1, akabariki namba 2, namba 3, namba 4. Akaruka namba 5. Na akaruka namba 6, akaruka namba 7, akaruka namba 8, akaruka namba 9, akabariki ya 10. Yaani kumaanisha alitoa namba 10 akaleta awe namba 5. Huyo namba 10 alikuwa anaitwa Zebulon. Na Dan huyu akapelekwa kuwa namba 10. Hiyo mtaenda kujisomea nyinyi wenyewe. Alafu mpate kutafakari. Ya mwisho namba 17. Namba 17 kwa ufupi, siwezi soma. Namba 17 kimaandiko is the number of victory. Yusufu wakati alikamatwa kuuzwa kule Misri na wandugu zake, alikuwa miaka 17. He was 17 years old. 17 years old. Kwa hivyo aliuzwa akiwa number of victory. Naye baba yake wakati alienda Misri kule kukutana na mwanawe, sababu baba mwenyewe alikuwa na Yusufu miaka 17. Baba mwenyewe Yakobo kufika Misri kule akakaa na baba yake mwaka 17, ndio baba akakufa. 17. Alienda akiwa 17, baba yake akafika kule Misri mkononi mwa Yusufu akakaa 17 years. Hiyo ni kumaanisha kwamba wewe ulinisaidia miaka 17 baba, hata mimi nitakusaidia miaka 17. Ndio akalala. Noa kwa ufupi, wakati aliingia kwenye safina, aliingia tarehe 17. Mtajisomea. Yahshua Messiah wakati alikufa, alifufuka tarehe 17. Tosha. Baba awabariki sana. Tutakuwa na nyinyi wakati mwingine.
Shalom. Asante ndugu, barikiwa. Umemaliza na mambo ya Noah, sababu unaitwa Noah. Asante. Lakini hiyo tutachunguza zaidi. Kwa karibu karibu sana, tumeshukuru. Sasa tutapata Mama Joy. Hebu kwanza tusimame zote. Tusimame zote tafadhali. Tusimame, tu stretch kidogo tu. Tu stretch kidogo. Tukae chini sasa. Tukae chini. Mama Joy, wimbo. Sijui kama kuna microphone pande hiyo. Akuja tu hapa mbele. Na pia your daughter. Karibuni, karibuni.
Umetamalaki jina la.